Kuna sub-county mbili mpya. Serikali itatangaza sub-county mbili mpya hapa Garissa, ikiwemo sub-county ya Shantabak na sub-county ya Sankuri. Mimi nitarudi hapa panapo majaliwa yako Mwenyezi Mungu wiki ijao ili tuanzishe rasmi hizo sub-county mbili. Ofisi ya passport hapa Garissa ambayo ilikuwa imefungwa mwaka wa 2016. Tumeshapata ofisi tayari, jengo la zamani la mahakama, kwa sababu mahakama walipata jengo lipya, wametupatia hiyo jengo, lakini inahitaji pesa kidogo ya kurekebisha. Naomba mnipatie muda wa mwezi mmoja. And I want to say without fear of contradiction that this administration does not condone extrajudicial killings and extrajudicial processes. And therefore, we are going to fight terrorists without hurting our people. Leo katika Jamhuri yetu ya Kenya ni siku ya mazingira, siku ya kupanda na kutunza miti, kwa sababu mazingira yetu yamezoroteka, na kama nchi kwa siku nyingi, miaka mingi, tumesahau kutunza mazingira yetu. Na kwa sababu ya kusahau kutunza mazingira yetu, nchi yetu imekumbwa na majanga yakiwemo janga la ukame na saa zingine majanga ya mafuriko. Hiyo ndio inaitwa mabadiliko ya tabia nchi ama climate change kwa Kiingereza. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais wakati alikuwa anaomba kura aliahidi ya kwamba ataanza utaratibu wa kupanda miti bilioni 15 katika miaka 10. Na huu ukiwa mwaka wa kwanza, serikali imetangaza likizo, na sio likizo ya kuvinjari, sio likizo ya kufurahia, ni likizo ya wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya kujihusisha katika upanzi na utunzaji wa miti ili tuokoe nchi yetu isikuwe jangwa na nchi yetu isiwe inapata ukame ama mafuriko mara kwa mara. Kwa hivyo hii siku ya leo katika kaunti zote 47 kuna sherehe kama hii, na mawaziri wote wa serikali ya Kenya wanahusika katika mambo haya. Sisi katika Wizara ya Usalama na Utawala wa Nchi tutaunga mkono mradi huu wa serikali kupitia maafisa wetu wa utawala katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tumesema ya kwamba machifu wote na manaibu wao katika Jamhuri ya Kenya wataendelea kuhusika na kuhamasisha wananchi katika kupanda miti katika kata zao na kata ndogo zao. This is going to be a culture in our country, and we want to say as Ministry of Interior, we have directed our chiefs and our assistant chiefs under the supervision of their superiors to make sure that they inculcate the culture of tree planting, tree growing, so that we can save our country from the ravages of climate change, including drought and floods. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba sisi vile vile tunalichukulia hili jambo la climate change ama mabadiliko ya hali ya anga ama tabia nchi, tunaichukua kama tisho kubwa la usalama wa taifa, kwa sababu wakati ukame unakuja ndio unaona mzozano baina ya wafugaji na wakulima, kwa sababu wafugaji wanatafuta lishe ya mifugo, wakulima nao wanatafuta chakula, na hapo ndio hiyo mwingiliano ndio unaleta mizozo. Kwa hivyo we consider climate change as a serious threat to our national security, and we have defined climate change as one of the 5 major security threats facing our country today. Kwa hivyo tuko hapa kama Wizara ya Usalama kuhakikisha kwamba tumefanya hivi. Timu zote ziko kila mahali kama nilivyosema, katika kaunti zote 47 za nchi yetu, na vile vile PSs wetu, kuna PS moja ako kule Marsabit, PS wa Internal Security, PS wa Immigration ako kule Turkana. Vile vile tuko na timu zingine kule Wajir na Mandera, na mimi niko hapa pamoja na wenzangu ambao tumekuja hapa, senior officers from the Ministry of Interior. Tuko na PS wetu wa Police Services, ako hapo. Huyo mama mnaona hapo anaitwa Bernice Lemedet, na vile vile tuko na Beverly Opora, Secretary for National Administration. Tuko na wenzetu wengine sita kutoka makao makuu ya Wizara ya Usalama na Utawala wa Nchi. Hii mvua ambayo inatusaidia tupande na tukuze miti, vile vile imekuja na mambo ya IDPs. Na mimi nataka niseme ya kwamba serikali inatambua kuna wananchi ambao wametolewa makwao kwa sababu ya mafuriko. Tumeshirikiana na washikadau wakiwemo wenzetu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kuhakikisha kwamba chakula ya kutosha imekuja hapa, na mimi naunga mkono mambo ambayo gavana wetu Excellency Nathif Jama amesema serikali kuu itaunga mkono serikali ya kaunti, ile chakula ambayo iko hapa ndio ifikie wananchi mahali wapo. I want to assure you no Kenyan will die because of displacement, because of floods, and we in partnership with county government and the Red Cross and other organizations will make sure that food reaches our people wherever they are. Tunaendelea kuonya watu wetu wasiingiliane sana na maji. Maji ni hatari. Ukiona mvua, ukiona msongamano wa maji, kaa mahali huko mpaka upate msaada. Usijiingize kwa mto ama mafuriko ya maji, kwa sababu hata inchi moja ya maji ambayo inatembea iko na nguvu kiasi na inaweza kusababisha maafa. Na niseme katika taifa letu la Kenya tayari tumepoteza watu 46 kwa sababu ya mafuriko katika sehemu nyingi, sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. We have lost 46 people because of drowning, because of floods, and we don't want any single Kenyan to lose their life. Take caution, evacuate. When our officers tell you to evacuate from flooded areas, from areas which are prone to landslide in other parts of the country, comply. And if you don't comply, we will force you to comply so that we can save your lives. Tutalazimisha wananchi kutii mambo ya hali ya anga, usiingie kwa maji, na wale wako katika sehemu za maporomoko watoke kule, na tutatoa tahadhari, na usipotii hiyo tahadhari tutakulazimisha kutoka pale ili tuokoe maisha yako. Vile vile, kwa sababu ya saa, najua saa zimeenda sana, kuna barabara ambayo imekatika kidogo ya kutoka Garissa kwenda Modogashe. Regional Commissioner wetu alikuwa pale jana na already KeNHA wako ground wakijaribu kurekebisha hiyo mahali ili usafiri usitatizwe. Kama vile waheshimiwa wa hapa wamesema, akiwemo governor, mimi niko na deni yenu hapa Garissa, na hiyo deni nimeendelea kudaiwa na governor, waheshimiwa wenu, na pia mwenzangu ambaye ni ndugu yangu waziri wa ulinzi Mheshimiwa Duale ananiambia kila wakati niliacha deni hapa, na hiyo deni ilikuwa ya mwezi moja, sasa imepita miezi 4, miezi 5, na bado mimi kulipa hiyo deni. Nataka niseme ya kwamba Mungu akinijalia nitarudi hapa wiki ijayo kulipa ile deni niliwacha hapa. Na deni ni kwamba kuna sub county mbili mpya. Serikali itatangaza sub county mbili mpya hapa Garissa, ikiwemo sub county ya Shantabak na sub county ya Sankuri. Mimi nitarudi hapa panapo majaliwa yako Mwenyezi Mungu wiki ijao ili tuanzishe rasmi hizo sub county mbili. Vile vile niliahidi ya kwamba tutaanzisha ofisi ya uhamiaji hapa, ofisi ya passport hapa Garissa ambayo ilikuwa imefungwa mwaka wa 2016. Tumeshapata ofisi tayari, jengo la zamani la mahakama, kwa sababu mahakama walipata jengo lipya, wametupatia hiyo jengo, lakini inahitaji pesa kidogo ya kurekebisha. Naomba mnipatie muda wa mwezi mmoja nikamilishe ukarabati wa hiyo ofisi mpya ya uhamiaji, na vile vile nitarudi hapa ili kufungua hiyo ofisi. Sitaki mwaka uishe nikiwa na madeni ya watu ya Garissa, kwa sababu dawa ya deni ni nini? Dawa ya deni ni nini? Na sisi katika hii serikali hii, ahadi zote ambazo serikali inatoa lazima tuhakikishe tumezifuatilia na kuhakikisha zimefanyika. Vile vile Mheshimiwa Rais atatembea hapa, atatangaza ratiba yake, atatembea hapa mkoa huu wa Kaskazini Mashariki, hapa Garissa, Wajir na Mandera, na atapata nafasi kukaa na nyinyi hapa kama vile mmeona amekaa katika maeneo mengine. Amekuwa kule Central, amekuwa Pwani, amekuwa Nyanza, amekuwa Western. Hivi karibuni anakuja hapa Northeastern na atakuwa ana operate kutoka hapa ili wananchi wa Northeastern pia wa feel serikali yao ambayo ni serikali ya nchi yao. Mwisho kabisa, kuna mambo ya vetting. Ni kweli mambo ya vetting na utaratibu mrefu wa watoto wetu wakati wanataka vitambulisho tunaenda kumaliza, na Mheshimiwa Rais wakati atakuja, yeye ndiye atakuja kutangaza kubadilishwa kwa mfumo wa vetting ili tuwe na mfumo mpya ambao unatumika nchi nzima, watoto wetu wasiumizwe na maswali mingi na utaratibu mingi wakati wanataka vitambulisho. Mwisho kabisa, nataka niseme kama vile waheshimiwa wamesema, serikali hii inawashukuru wananchi wa mkoa wa Kaskazini Mashariki wakiwemo wakazi wa hapa Garissa kwa kushirikiana na vitengo vya usalama yakiwemo majeshi yetu ya jeshi la taifa na majeshi yetu ya polisi ya taifa. Nataka niseme wananchi wameendelea kushirikiana na vitengo vya usalama kupigana na ugaidi na maadui wengine wa nchi yetu ya Kenya. Napongeza viongozi wa hapa vile vile kwa sababu wameendelea kuhamasisha wananchi ili kushirikiana na serikali na vitengo vya usalama kupigana na adui wetu ambaye ni Al-Shabaab na magaidi wengine ambao wako na itikadi sugu ya kuumiza na kuua watu wetu. Mimi nataka nitangaze kwa niaba ya serikali ya Kenya, serikali hii itapambana na ugaidi bila kuumiza wananchi na bila kujihusisha katika kushika wananchi kiholela. And I want to say without fear of contradiction that this administration does not condone extrajudicial killings and extrajudicial processes. And therefore, we are going to fight terrorists without hurting our people. Na ndio umeona wabunge walikuwa na maswali mingi last week, na tukachunguza tu, na tumechunguza na tumeongea na askari wetu na wametuhakikishia ya kwamba vita dhidi ya mambo ya magaidi haitatumika kuumiza vijana wetu. I want to assure you there will be no extrajudicial killings and there will be no extrajudicial processes in the fight against terror. Na nyinyi mtusaidie ndio tupigane na hao watu. Na kama nilivyosema wakati nilikuwa hapa, hatutaachilia nchi yetu na mchanga wetu ati kwa sababu magaidi wachache wametuumiza hapa. Nataka niwapongeze kwa kushirikiana na sisi, na mimi nasema hiyo vita itaendelea na hatutaweka mambo ya dini au mambo ya kusumbua wananchi katika vita dhidi ya wahalifu.